Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team Zari pamoja na Hamisa Mobetto. Kuna shabiki mmoja wa Hamisa Mobetto bana amejitokeza hapa akimsifia Hamisa Mobetto na kwa kuweza kuwa na Rick Ross. Ameweza kucomment, by the way, amecomment comment ndefu akimsifia kwamba sasa hivi Hamisa yupo kwa mwanaume ambaye ana pesa, ana begi. Na wale ambao wanamcheka kwamba Rick Ross ana tumbo kubwa, ana nini, anasema kwamba ule mwili ameshaupunguza kitambo sana. Kwa hiyo ule mwili ambao mnakuwa mnaposti ile clip mara anaonekana na tumbo kubwa, sasa hivi ashapungua. Na of course yes, alipungua, alipunguza unene vitu kama vile, kwa sasa hivi yuko poa sana, akapungua sana sana sana. Kwa hiyo wanasema kwamba wale haters wanaumia kwa sababu Hamisa sasa hivi amepata mwanaume ambaye ana pesa, na wanaamini kabisa wale haters wote wanaamini kabisa Hamisa kwa kuwa na yule mwanaume ambaye ana pesa atapata naye pia nusu ya pesa ya Rick Ross. Kwa hicho kitu kinamtesa sana na kinawatesa sana haters, wanaumia sana. Sasa Team Zari baada ya kuwa wamepata hiyo comment wakaja kuichukua wakaileta kwenye page yao ya Instagram, hapo wanataka waijadili kwa kina zaidi kuhusiana na hiki kitu alichokiandika. Anajiita Sarah Joy underscore SG. Anaitwa Sarah Joy underscore SG, SJ, sorry, SJ, akisema kwamba daddy lost weight kitambo sana, some years ago. Manake papa, eti papa daddy ambaye ni jina ambao Hamisa Mobetto anakuwa anamuita Rick Ross daddy, kwamba dad lost some weight kitambo sana, miaka nyuma iliyoisha. Anasema but sisi hatujali hilo kwa sababu dad ana begi, ana pesa nyingi, na haters wa Hamisa wanajua hilo kwamba dad ana pesa nyingi sana, ndio maana wanamchukia na wanafahamu kabisa fika Hamisa atapata part ya lile begi kutoka kwa dad, kwamba wanaamini kabisa haters kwamba Hamisa kwa sisi kwa kuwa yupo kwa Rick Ross atapata part ya begi la Rick Ross. Anasema kwamba haters watajinyonga mwaka huu, haters watajinyonga mwaka huu. Anasema Hamisa sasa hivi ni wa kimataifa, asante dad kwa kutuheshimisha. Sasa hivi Hamisa ni wa kimataifa, asante dad kwa kutuheshimisha. Team Zari The Nation akaja akaposti ujumbe hiyo comment na kuja kuangalia kwa jicho moja, alafu akafyonza. Akaangalia kwa jicho moja alafu akafyonza, akasema haya daddy ameheshimisha. Wanasema kwamba kiukweli kutafuta ustaa kwa staili ya upugi ni kazi sana. Kiukweli kutafuta ustaa kwa staili ya pugi ni kazi sana. Du, hatari. Huyo mwanaume ana wanawake kibao. Ana wanawake kibao, tena wote ni wanamitindo na wote wanatangaza hiyo kinywaji yake ya bigi. Anasema time will tell. Mengine ni aibu sana. Usijivunie kwamba umepata mwanaume wakati mwanaume mwenyewe ndo huyo mwenye wanawake wengi. Utapata aibu sana. Utapata aibu sana. Umeona? Kwa hiyo mambo yamebadilika sana. Sio unaambiwa kwamba asijisikie kwamba umepata mwanaume wakati mwanaume mwenyewe ndo ana wanawake wengi, afu wanawake wenyewe wote ni wana mitindo, na wanawake Rick Ross anawatumia kutangaza kinywaji chake cha Brea, kama alivyosema Juma Lokole kwamba kila mwanamke Rick Ross anakuwa na comment pale kwamba your future is bright, your future is going to be big, si nini nini, unajua zile, lakini mapenzi anakuwa hana, kisha kutumia na kuacha. Huyu hapa ndo akaja sema kwamba ana wanawake wengi sana, anasema kwamba time will tell, mengine ni aibu sana. Huyu akaja kusema kwamba acha tu ndugu yangu ni aibu. Huyu akasema kwamba unakumbuka Mondi alivyosemaga bitch is dying for fame, ndio alikuwa anamaanisha hii style sasa. Hii style ya Hamisa Mobetto. Siku zote bitch anatafuta umaarufu kwa njia yoyote. Anasema kabisa. Anasema kwamba sijui nitaipata wapi ile tweet ya Mondi jamani alioandika bitch die for fame. Wanasema kwamba mbona uliposti hapa mwaka jana? Wanasema kwamba iliibiwa simu, TBT zangu zote zilienda na scroll up mpaka niipate, sio leo, maana nimeposti vitu vingi sana. Ni nyingi nyingi mno. Wanasema kwamba sasa mnasema kwamba Rick Ross ana begi, begi gani sasa hasa ambao naliongelea? Begi gani hasa ambao naliongelea? Wanasema kwamba you tell my dear, mwambie huyo aliyekwambia ana begi huyo, maana anaongea sana kitu ambacho hakijui. Rick Ross kwanza sio mtoaji wa pesa, anajidanganya tu. Bora hata Diamond anatoa pesa, lakini huyo Rick Ross anajisumbua bure. Hamisa Mobetto. Wanasema kwamba wamesema begi gani? Which bag?
Tangu aanze kusema ana secure bag apart from vigodoro, which has achievement ambayo akaipata. Tangu mwaka uanze mimi naona kuhama from one club to another na exchange men na kubadilisha wanaume tofauti tofauti. If this is what wanaita bag, basi mtoto wa Majizo naye anaenda kupata kila ambacho anakifanya mama yake. Jamani, nasema ni hatari sana. Nasema kwamba international doing what? Anafanya nini? Ameenda international kwa kitu gani hasa? Udangaji au kitu gani ambacho kimempeleka international? Something kid side chick is given something at age 21, not Mobeto. Three kids. Katukana hapa. Sasa kwamba mapoko wenzake wanamsifia, mapoko wenzake wanamsifia eti ana make bag. Begi gani sasa kama sio upuuzi na upumbavu? Sasa kwamba itisheni international wa wapi? Jamani, acheni basi ujinga. Anadanga kimataifa ndio mnamsifia ameenda kimataifa. Aha. Nasema kwamba if she gets the bag then every slay queen posted by Ricky will get bag, kwa sababu Rick Ross ana wanawake wengi sana ambao anaposti na kuwasifia maneno kama yale yale ya Hamisa Mobetto. Kwa hiyo mnajisumbua sana na kujitia pressure bure. Nasema kwamba these people are talking too much, so what will Rick Ross baby mamas do then? Acheni kujitirisha huruma mkisi umepata mwanaume yule ana wanawake wengi sana, eti tumepata mwanaume ana begi. Begi gani hasa? Nasema kwamba international what? She elaborate please. Huyu mwanaume anaposti kila aina ya mwanamke anayetangaza kinywaji chake. Kwa hiyo na wao watapewa hizo pesa, sio? Sisi tumepata mwanaume mwenye begi. Acheni kujidanganya nyie, acheni kujidanganya kabisa. Yeah, Team Zari waga hataki kuamini kabisa. Team Zari kumwamini Hamisa akapata mwanaume huwa hataki kabisa kuelewa hicho kipindi na akiingii kabisa, yani ongea ongeavyo, lakini wenyewe hawaamini kabisa. Mambo bado sana, mambo bado, mambo bado, mambo ni moto. Wanasema kwamba du, eti amepata mwanaume mwenye begi. Hilo begi liko wapi? Mbona katumika tu karudishwa Tanzania hivyo hivyo? Eti begi, begi gani? Acheni hizo wewe, hakuna cha begi wala nini. Kashatumika kaachwa. Mambo ni moto, kaachwa hivyo hivyo. Unaona maoni gani? Weka comment yako na mimi nayo. Lakini wewe kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi mekundu yaliyo subscribe, hapo itatokea alama ya kengele, pia gusa mara moja. Utakuwa umejihakikishia unapata taarifa zote ambazo sisi tunapokupostia na kwa mtu wa kwanza. Usipitwe na taarifa yoyote. Usisahau pia kulike na comment. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.